Kihimbwa Salum anapambana, mwamuzi akitafsiri ni foul ambayo imechezwa, ni free kick ambayo itapigwa kuelekea katika lango la KMC. Kihimbwa alikutana na mchezaji wa KMC kwa nafasi, mpira kule, oh, kamba! Dickson Ambundo anawatanguliza Fountain Gate katika dakika za mapema kabisa mchezo, dakika ya 8 na anadundika kibitos. Dickson Ambundo anaambia karibuni, mnakaribishwa sana wana Kinondoni. Hapa ni Tanzanite Kwaraa, Babati Manyara.
Dickson Ambundo anawaandikia Fountain Gate bao la kwanza, jezi namba 7 mgongoni, Dickson Ambundo.
Mlinda mlango kama alikuwa na ukamata hivi, Fabian Utombora aukamponyoka katika mikono yake na kwenda katika kamba. Ni mateso bila chuki.
Fountain Gate 1, KMC 0.
Fountain Gate wanatangulia katika dakika za mapema, mpira ambao anakwenda kuwahi anachelewa sasa, ni Dickson Ambundo anachanja mbuga katika nafasi. Dickson Ambundo katika pet area, Ambundo na boli anautenga kwa mwenzake, mpira kwake Kasim Suleiman Kihimbwa, Selemani Mwalimu, Mwalimu steka la mabao. Selemani Mwalimu anawaambia kama vipi sauti haitoshi basi ziba masikio ama tuongeze.
Salimu Mwalimu anaiandikia bao la pili Fountain Gate dakika ya 5.
Anakwenda kutandika chuma cha pili na kuendeleza ubaya katika dimba la Tanzanite Kwaraa. Anasambaza upendo,
Salimu Mwalimu,
upendo wa karafuu ambao alitoka nao katika ligi ya PBZ pale Zanzibar. Ni Dickson Ambundo, ikafika pasi tamu ile ambayo ikagusa kwa Kasimu na Kihimbwa akausambaza upendo ule ambao ukaenda kupiga katika kamba za KMC.
jezi namba 60, Selemani Mwalimu anaiandikia Fountain Gate bao la pili na la uongozi kwa timu yake.
Wanakaribishwa kwa mara nyingine, wanaambiwa karibuni, karibuni, hapa ni Tanzanite Kwaraa, atakaye na haje.
Fountain Gate 2, KMC 0.
Ukaribisho wenye maumivu lakini wenye furaha kwa upande wa mashabiki wa Fountain Gate.
Naye anakwenda benchi, ameingia jezi nambari 10 na jezi nambari 29 kwa maana ya Afra.
Kitoka wachezaji wawili na kuingia Ibrahim Elias, anakataa Fountain. Hii Elias Ibrahim, inatoka red card ambayo mwamuzi ameitoa moja kwa moja. Elias Ibrahim ameingia hivi punde tu, lakini amecheza madhambi kwake Salum Ramadhani Kihimbwa, na mwamuzi wala hajajiuliza maswali mara mbili. Ibrahim Elias anakwenda nje kwa kadi nyekundu. Hivi ndio ambavyo ama hiki ndio ambacho alikifanya. Yaza mpira mwingi mbele kule, lakini unakataliwa na Fountain. Tafsiriwa ni foul imechezwa ukinufaika free KMC. Free sasa ile nafasi kwa upande wa KMC, kamba ni super sub Henry Vincent Chikupe ambaye anawarejesha tena mashabiki wa KMC katika kicheko baada ya majuto ambayo yaliwasumbua katika kipindi cha kwanza.
Mchezaji jezi nambari 28 Andrew Chikupe Dante anaiandikia KMC FC bao la kwanza.
Ni free kick ambayo imepigwa ikienda kufika katika mguu wake Andrew Vincent Chikupe Dante. Walipotea walinzi na viungo wote wa Fountain Gate mpaka pale ambako mpira umefika katika mguu salama kabisa.
KMC 1, Fountain Gate 2.
Bado mpira upo katika eneo la kucheza na mimina Majalo ndani kule, sasa anategewa Edgar